Utaweza masharti?
Ehe, tofauti na kutafuta hela kwa kawaida, si ndio inakuwepo kama hivyo kwamba unatafuta, lakini kinachochosha haujui kama hiyo hela ipo.
Lakini hii hapa
Iko ndo kinachochosha watu wengi, shaelewa eh? Lakini pale uhakika hiyo hela ipo,
Okay.
shaelewa. Basi tukamkama kanaambia bana, ndio hivyo, tukawa tumeondoka, tumefika. Ule bwana wake Aziza tena nikamwambia, nikampigia simu nikamwambia ye, kwa sababu tunasikia kuna namna ambavyo ukienda mkoa wote unaweza ukapata gari ya kutembelea kwa hicho kipindi ambacho uko hiyo sehemu mpaka ukirudi ndo unakabidhi gari. Kwa hiyo nilipofika airport pale nikawa nimechukua kwenye taxi, nikamuuliza hiyo habari kwa sababu nilifika mapema tu. Nikamuuliza hiyo habari, taxi akatoa majibu yanayojitosheleza pale. Kwa hiyo namna ya kupata gari tukawa tumepata, jamaa kuendesha anaweza. Nikamwambia ehe, kwa hiyo tunashukia sehemu gani? Kwa sababu tusingeweza kuunga ile safari ile ile siku tuliofika Mwanza, ni kitu ambacho kingekuwa kidogo ni kigumu, inabidi hayo hayo, yani tutafute sehemu tulale hiyo kesho. Sasa ndo kwa sababu hata magari usafiri wa kwenda huko hamna, kiasi kwamba barabarani lazima muwe mnaongozana hata na gari nyingine, sio mnaenda tu mnaenda tu mnaenda, kwa sababu kwa hivyo vijiji pia kuna watu wanakaa
Okay.
na kuna watu pia wanatoka Dar es Salaam kwa basi wanafika stendi, wanaanza safari za kuelekea kwenye hivyo vijiji, kwenye hizo wilaya. Kwa hiyo inabidi kwanza tujue kabisa kabisa watu wanaoendaga huko wanaendaga kwa usafiri gani, kama labda kuna gari zinaelekea na sisi tuelekee. Umeona sasa?
Ndio.
Kwa hiyo tukawa tunauliza uliza watu, eti jamani, mnapajua wilaya fulani, hiyo wilaya tunaifahamu. Ehe, kufika kwenye hiyo wilaya unaendaje? Sasa tunakuwa nakuelezea bila kujua unatumia usafiri gani, anakwambia pale kuna gari zinapitaga, lakini hizo gari zinaanza kupita saa 11 ndio gari zinapita zinaenda huko huko saa 11 ukienda kituo fulani unakuta gari zinaenda hiyo sehemu, basi sawa, hamna tatizo. Basi tukaenda tukatafuta sehemu tukakaa tukala vizuri, umeona, tumekaa tumetulia pale tumekula, lakini mimi namuona yule kijana, yani yeye mawazo hayo na safari yangu yeye hana, yani yeye ameconcentrate sana kuhusu kupiga piga picha kwenye kila kitu. Umeona, kwanzia chakula, hoteli, basi ananipigisha pigisha picha, hebu nipige picha hapa, fanyaje fanyaje, yani naona unaelewa, lakini unakuwa tu una yale matumaini kwamba kuna mtu nipo naye, umeona, yani kuna mtu nipo naye, lakini yani alichukulii swala uzito kama ningekuwa na yule mwanangu, kama ningekuwa na Aziza ambavyo anavyonipaka ushirikiano mzuri. Mhm, lakini nipo naye tu vile vile. Kweli tukaa pale tukamaliza usiku tena, si nataka ujana kwamba safari haishi hivi hivi tena, ataka kuniletea tamaa tena. Nikamwambia "Ah, kwanza sisi sio wapenzi, wewe nimekuchukulia kama rafiki yangu, nimekwambia unisindikize sehemu, nimependa kampani yako, ndio kilichofanya tumekuja mpaka huko. Kwa hiyo mambo yako mengine mengine haya, mimi usiniletee. Tukifanikiwa tukirudi Dar es Salaam tutaliongelea." Haya, sawa. Kweli ile saa 10 tumetoka sisi pale saa 9 kuelekea kwenye hiyo sehemu ambako ndo tunaambiwa kwamba gari zinazotoka huko zingine zinatoka sehemu zinatoka stendi huko stendi ya mkoa, kuna hizo gari ndo zinaelekea huko sehemu
Mbali huko.
Ehe, huko mbali, unatoka huko Mwanza unaanza kuingia Mwanza vijijini huko huko, unaenda unaenda ndo unakuja kufika kwenye hiyo wilaya. Tumeenda tumefatana barabarani, kuna vigari kweli vinapeleka abiria wengine. Kwa hiyo na sisi tuna matumaini, kwa sababu si njiani hatuko wenyewe, tunaenda tu wenyewe, tunaenda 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 tunaenda, watu wanashuka shuka, watu wanashuka shuka, watu wanashuka shuka. Kutoka hapo Mwanza mjini kufika mpaka hiyo sehemu ilichukua kama masaa 8. Masaa 8 ni sisi ni yani sisi na gari kwa hivyo sana, unajua private inatembea kuliko gari ndogo. Tunaendelea na safari, tunaendelea tunaendelea, tukaja tukafika, tukaambia hiyo wilaya ndio hii, haya wilaya ndio hiyo hiyo kata inavyoitwa hiyo kata, tukaelezwa kwamba sisi tunasogea mbele, na muda huo ishakwepo muda unaendaenda sasa, tunaitafuta jioni, tunaijua alasiri, yani saa 9 ile tunaitafuta, saa 10 tunaitafuta, tukafika mpaka kwenye hiyo kata. Umeona? Tumefika kwenye hiyo kata sasa. Kwenye hiyo kata sehemu palikochangamka ni hapo wilayani.
Okay.
Yaani unaambiwa kata fulani iko ni nini, yaani kata iko huko mbele, lakini kwanza tunashukia hapa wilayani ambako ndo pamechangamka changamka, pana vigari vigari vinaenda mpaka huko, maduka maduka, sehemu za hela, wakala tena hizo wakala wa nini, wakala wa M-Pesa sijui nini, ndio wapo watu wachache wachache. Yaani unaona hivi viduka vya mtaani kwetu kuu mtaani kabisa, tunako kwenye majengo sasa, tunakununua nyanya, kuna wakala ule, ndio unakuta sasa ndio wamekaa stendi, wale ndio wanaonekana, yani wale ndio agent wa hela.
Okay.
Ndio pale sasa tunauliza mtu, jamani, kijiji fulani kiko sehemu gani? Wakasema ah, sio mbali, we nenda tu, nenda hivyo utaulizia sehemu fulani hivi panaitwa sijui TANESCO. Ukiulizia TANESCO, ukifika hapo mbele ulizia soko la sehemu fulani, jina soko ni mnada wa dagaa. Ushaenda mnada wa dagaa?
Mm.
Mnada wa dagaa furu wanaitwa, wanauzwa, wanaitwa samaki wanaitwa furu. Tumezoea sisi minada ya nyama choma.
Yaani
Hiyo minada ya jamaa unaambiwa ni kununua na kuuza dagaa, watu wananunua midagaa wanashindilia kwenye minini, ndo huo mnada. Ehe. Na ng'ombe zinauzwa, lakini yaani ng'ombe wanauzwa sio kwamba wamepikwa, ng'ombe kama ng'ombe, mbuzi, umeona.
Ah, yaani mifugo.
Na huo mnada ilikuwepo ni siku ya Jumanne.
Okay.
Eh, tukaambiwa ulizieni tena siku ya leo ya mnada, mkishafika kwenye huo mnada tu hicho kijiji ni mbele tu, yaani sio mbali, mkishafika kwenye hicho kijiji ni mbele. Sasa huko tunakuelekea sasa, huko ndo kule sehemu ambako kuna zile nyumba za matofali ya kuchoma, nyumba za slope zile zinaitwa, eti matofali ya kuchoma, matofali fulani hivi yaani hapo kama sijui nikueleze vipi, yapo ya kijivu, yaani nyumba za rangi ya kijivu, mchanga tunaona kama huu mchanga wa Dar es Salaam ndio mchanga ambao na kule huku wanatengenezea, yaani kama mchanga fulani unataka kuwa mweusi lakini sio mweusi, nyumba za slope.
Okay. Okay.
Nyumba zipo, choo hamna.
Ah?
Yaani yaani hivyo vijiji nyumba unaiona, lakini ukiulizia sehemu yenye choo, choo hamna,
Choo watu wanajisaidia wapi? Watu wanajisaidia wapi?
kwenye mapori.
Ah, yaani ni kijijini sana.
Ni kijijini, ninavyokuambia ni kijijini, watu ndo wana sehemu ya kulala, lakini mimi sikuona kitu kinaitwa choo, sikuona. Ni nyumba kama nyumba. O, tumeshuka kwenye gari sasa, unaona umefika karibia kwenye makazi ya watu, unawaambia mzee, samahani, naomba mnisaidie sehemu nijisaidie.
Mm.
Wanakwambia kajisaidie tu huko porini, hamna sehemu ya kujisaidia. Kwanza Kiswahili chenyewe cha kitata,
Kiswahili kizito.
yaani Kiswahili kizito, ni ndani huko, ni ndani.
Aise.
Tumefika mpaka kwenye kile kijiji na gari yetu sasa, tunaanza kuulizia. Sasa hizo ishafika kama saa 12, saa 12 hivi, yaani kama ilikuwa saa 11 ni dakika zake 30,
Yaani ni jioni tayari.
yaani ni jioni sasa, lakini tunachomshukuru Mwenyezi Mungu kufika tumefika. Sasa ule mkijana anaanza kuniuliza, kwani maadamu huku unafuata nini?
Mm.
Kwani huku umekuja kufuata nini?
Ameanza sasa kuingiwa na hofu.
Yaani anashangaa kweli, nikikwambia mtu anashangaa ni anashangaa kweli, anielewi.
Ah,
Yaani anielewi kwamba yani from Dar es Salaam, from kupanda ndege and that is the destination. Mtu anielewi kabisa, anielewi.
kijana bouncer ameanza kuingiwa na hofu.
Ehe, wewe umenelewa vizuri. Yaani kashaanza, kuna hali fulani hivi ya hofu ishaanza kumpata. Kwanza cha kwanza kinachomshangaza huko ninakoenda kwenyewe, kashagundua na mimi sipajui, kwa sababu njiani nauliza sana.
Mm.
Kashashtukia na mimi sipafanyaje, sipajui.
Hapana. Mm.
Lakini na mentality yake ikawa inamtengenezea mazingira na kumwaminisha kwamba mimi nitakuwa naenda kwa mganga wa kienyeji.
Okay.
Kwa hiyo akawa na matumaini kidogo, lakini hana uhakika na anachokifikiria kwenye akili yake.
Ndio.
Tukawa tumefika kama vile kijiji ndo kile tumeshaambiwa, ndo sasa mimi nawauliza, jamani, mnapafahamu kwa mtu fulani kuna msiba kuna mtu alifariki Dar es Salaam akawa ameletwa, mimi sikufanikiwa kufika msibani, kwa hiyo ndo nataka nije nifanyeje kutoa pole kuhani msiba.
Mm. Mm.
Umeona sasa naitaita watu kwa pale dirishani na watu wanasogelea sogelea gari, si unajua zile mambo ya ushamba na yenyewe.
Wanakaa muda mrefu bila kuona gari.
Ehe. Kwa hiyo na sasa na ndo chance ile ile ya kwamba anaposogea na mimi ndo namuuliza.
Mm.
Mmoja akasema hey, uko sehemu fulani, huyo bibi anaitwa bibi fulani, na kweli yule mama ile jina alikuwa anaitwa.
Mm.
Sasa na ndo anaambia si ndio kule kuna misiba ya Mererani mamka wamekufa, wenyewe anaongea na hiyo lugha yao.
Aha. Mm.
Kumbe bwana yule Mkomoro aliniambia atachukua siku 3 siku ngapi, mimi si nilishasahau.
Mm.
Kumbe kweli wale watu wamefia usingizi.